وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه الذي أرسله مرشدا ومعلما للناس كافة أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بررة الكرام. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, wapenzi watukufu, baada ya kuhusia nafsi yangu pamoja nami katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nimemhimidi Allah mbora kuhimidiwa, kisha nimetuma sala na rambirambi kumelekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora katika kila fani.
Azza wa jalla. Allahumma salli wa sallam.
Ama baada ya hayo, leo hii japo kwa uchache na kwa ufinyu wa muda, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutazungumza kama vile ambavyo kwamba nilikuwa tumeweka katika posti kwamba tutaizungumzia japo kidogo bayani katika Sirat na Mizani, kwa sababu kumepatikana utepetevu mwingi sana. Wa mimi nimezungumza na wewe umesikiliza, ibada kwetu imekwenda kuwa yani hobi, tunafanya ni hobi, bali hatufanyi ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Azza wa jalla.
Cha kusikitisha ni kwamba utanipata mimi na wewe umesikiliza, ndio wale wanaoswali, lakini katika wazinzi sisi ndio namba moja, katika wacheza kamari sisi ndio namba moja, katika wale wanaotumia mihadarati mimi na wewe ndio namba moja. Sasa swali la kujiuliza, je, hii swala ndivyo inavyotaka? Uislamu wetu ndivyo unavyotaka? Cha kusikitisha na msiba mkubwa ni kwamba wale wasiokuwa Waislamu wameenda mpaka wakafanya summarization yao ya kwamba kuna vitu baadhi hivi vitu wanafanya Waislamu, na ukitaka uonekane wewe ni kama wao Waislamu, basi ujiunganishe na vitu kama hivi, na hivi vitu ni miongoni mwa vitu muharrimati, vimeharamishwa. Sasa huu ndio msiba ambao kwamba unawakumba Waislamu. Ama baada ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika kitabu chake kitukufu ambayo kwamba ndiyo katiba yetu. Tukitaka kufaulu tuungane na tuifuate katiba kama hii. Hakuna kitu ambacho kwamba kitatuongoza isipokuwa ni hiyo Qur'an peke yake. Sasa pale ndani Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika maneno ambayo kwamba tumeyanakili. Maneno yale yaenda kumwamsha mimi ninayezungumza na wewe umesikiliza. Msemaji anapita akisema, ayuha nas, enyi watu, qad amat qulubukum ghaflatu, hakika nyoyo zenu zimegubikwa na usahaulifu. Nyoyo zenu zimegubikwa na usahaulifu kiasi cha kwamba mtu anamkosea Allah, lakini anajikuta lile analolifanya yeye yuko sawa. Leo hii Muislamu mimi ninayezungumza, aya ya Qur'an hainiweki sawa wala hainikeri wala siumii kutokamana na aya zile za kutokamana ambazo kwamba ziko ndani ya Qur'an, isipokuwa misemo yetu mimi na wewe ndio ambayo kwamba inatuuma. Leo hii mwana mtu mwambie utamaliza visigino kwa safari za umbea, umbea ni mbaya, yeye atasikia vibaya.
Wakati ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amekataa na linatuwekea vikwazo kule mbele, tutakwenda kuhangaika, lakini kwetu imekuwa ni vitu vya kawaida. Allah amekataa, lakini sisi hatuoni kwamba jambo kama hili Allah anachukia. Hakika imewapata ghafla ya kujisaulisha kutokamana na yale ambayo kwamba mioyo yenu kila inapokaa niikumbuke vitu kama hivi. Wanasitum Allah wa dara al-akhirah, vile vile mmemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kumsahau Allah si kwamba eti ukisikia adhana ufikiria hiyo adhana anayezungumzwa ni nani. Kumsahau Allah ni pale ambapo kwamba sheria zake unazikwepa. Kumsahau Allah ni pale ambapo kwamba amekuamrisha jambo fulani usifanye ukafanya, inamaanisha kwamba hayupo wala hajakataa. Hivi leo hii ni wangapi na wangapi, labda tuko hapa ndani ya msikiti hivi tunazungumza, ameoga janaba la kuchepuka ndio akaja msikitini.
Subhanallah.
Unajua tabia yangu mimi, sina tabia ya kupaka rangi, sipendi kuremba, hupenda kuingia moja kwa moja. Ukinichukia ile shauri yako, mradi iwe ni dawa basi. Hivi ni wangapi na wangapi wamekula riba? Hivi ni wangapi na wangapi tuko hapa lakini umekula charity? Hivi ni wangapi na wangapi kwanza tumelewa? Ulilala ama ulikesha ukiwa mlevi, alafu leo unakwenda kujifanya unamreba Allah. Huku ni kumsahau Allah, huku ni kusahau kwamba utaingia ndani ya kaburi. Ama ile alipo, ile alipo. Sasa kama lipo, tunapiga hatua gani kumjua Allah? Kisha mmesahau uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mkasahau nyumba ya akhira, nyumba ambayo kwamba utakwenda wewe kama ulivyo wewe tu, ambayo kwamba kitakusaidia kule ni usafi wa amani. Je, amani hizo unazo? Wanasitum qiyama saa, vile vile mmesahau kwamba mtasimamishwa ama kitatuka kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba inna saa, hakika kiyama, atiyat, kutoka kwake, la raiba fiha, hakina shaka kitatuka tu. Ikiwa mimi na wewe tukiwekea promise moja kwa moja katika akili zetu tunasema promise ikiwekwa lazima itapita. Sefu ya Allah
Wallahi jalla.
vipi ya Allah isifike? Chochote kilichokuwa na mwanzo lazima kina mwisho wake. Hata ya maisha unayoyaishi yanao mwisho wake. Je, umejiandaa vipi kufikia kilele cha ule mwisho? Walakin akthara nnas, cha kushangaza ni kwamba wengi kati ya watu la yu'minun, hawaamini mambo kama haya. Wao wamepigwa na kupigwa na kwamba wao ni madigital, ukifa umekufa tu, ukifa umekufa. Watu wanakufa tu na hakuna alieleza stori kama hizo baadaye. Ikhwati fil iman, ndugu zangu katika imani, yaqulu Allahu jalla shanu, anatuambia Mwenyezi Mungu aliyotukuka ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hatta idha ma ja'uha, mpaka ile siku ambayo kwamba atakuja yeye mwanadamu au ataleta yeye mwanadamu. Mimi ninayezungumza na wewe umesikiliza, si kwamba eti utakuja wewe lakini sisi tutakuwa bench. Hapana, wewe umesikiliza na mimi ninayezungumza, mpaka ile siku ambayo kwamba watakuja katika mkutano maalum, mkutano maalum, siku maalum, kwenda kumuona maalum kwa tangazo maalum. Je, umejiandaaje na shughuli kama hii? Ama uko tu ukishamwona bibi yako akarangiza, tunakuta maisha ndo haya. Ukishanyorosha kanzu yako tu basi ukapiga marashi, unakuta maisha ndo haya. Je, hiyo ndio inafaa kuwa ndio imani peke yake? Huko ndio kumwogopa Allah? Kuswali swala yenyewe ni basi kitupu. Unaswali mzinzi, unaswali msengenyaji, unaswali mlevi, unaswali unaiba, unaswali una roho chafu. Je, hiyo ndiyo preparation ya kwenda kumwona Allah subhanahu wa ta'ala? Tunaswali lakini tumejaa vidonda katika roho zetu.
Tunaswali na hatupendani, tunaswali tuna chuki baina yetu. Sasa kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mpaka ile siku ambayo kwamba atakuja yule mwanadamu, ile siku ambayo kwamba ataletwa mwanadamu, kisha wakija hakuna mkalimani. Hivi ushakaa ukaikumbuka siku kama hii? Siku kama hii ushakaa pengine ukaiwazia siku hiyo. Akija Allah anasema shahida alaihim sam'uhum, tatoa ushahidi juu yao masikio yao, wa absaruhum, na macho yao. Wasikilizia yale unayoyataka katika masikio yako, sikilizia. Sikio umepewa wewe, zungumza, sikio langu lina nasa, hili lina nasa bwana, kaa ni shida sasa, sikio langu lina nasa. Mimi nina uvivu wa kuona bwana, lakini si wa kusikia, unahitaji popote. Yaani hapitwi na umbea. Itakuja kutoa ushahidi masikio yao na macho yao. Je, macho yako unaangalia sehemu isiyokuwa halali yako? Macho yako unaangalia yale unataka Uislamu? Macho yako yanaangalia namna anavyoridhia Rasulullah? Ama ni macho tu umepewa? Hebu tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia nini katika Qur'an? Anatuambia thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im, siku ya siku mtaulizwa kutokamana na neema zote. Jicho ni neema, utaulizwa ulizitumia vipi? Sikio ni neema, utaulizwa ulisikilizia vipi? Mguu ni neema, utaulizwa nao. Akili ni neema, utaulizwa nayo. Huo mwili uliokuwa nao ni neema, utaulizwa nayo. Akili na maarifa ni neema, utakwenda kuulizwa uliyatumia vipi? Je, ushakaa ukajiwazia? Labda tuulizane swali, wewe kwa Allah umepanga ukaadhibiwe kwa kosa lipi au mara ngapi? Kwa sababu kwenye ulezi nimo, kwenye uzinzi nimo, roho chafu nayo, kuruka kwa swala nimo, si swali vile anavyotaka Allah, vyote mimi nimo. Je, umepanga ukaadhibiwa vipi? Na moto gani unafikiria unastahili kwenda kuingia? Subhanallah, unajiwaziaje? Mpaka ile siku ambayo kwamba watarudi kwetu wanadamu, zitatoa ushahidi masikio yao, wakadhalika macho yao, wajuluduhum, na ngozi zao. Wewe ambaye kwamba ngozi yako maskini, ukienda supermarket wewe ni mchaguzi, nipatie hii body milk, hii ndio inaendana na ngozi yangu, niwe na ngozi nyororo, nataka Vaseline ya meno. Ewe mama ambaye kwamba huchi kufikiria, siku zote unafikiria makeup, siku zote unataka ujiende, lakini kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba vitaleta ushahidi siku hiyo, siku ya siku, macho, masikio, wakadhalika mpaka ngozi. Ngozi hiyo maskini unayoipenda, ukiwa na kidonda wenda mbio, ukiwa na jeraha wenda mbio, lakini kuna siku ya siku ngozi hizi itakuja kuleta ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Azza wa jalla.
Mimi na wewe ni kina nani? Jiulize ukaribu wako, ujirani wako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili upate ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala ukoje? Wajuluduhum, na ngozi zao. Hiyo ngozi unaivaa itatoa ushahidi siku ya Kiyama.
Subhanallah.
Likifikia hapo wanadamu, likija likifikia hapo kwa wanadamu na ngozi zao zitaleta ushahidi kutokana na yale ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda ulimwenguni. Mimi ngozi ngumu bwana, ngozi imebeba muku, ukipiga panga halipenyi, ngozi ngumu, basi italeta ushahidi siku ya Kiyama. Hiyo si ngumu, italeta ushahidi siku ya Kiyama. Lakini ugumu wake ni kwamba ukizikwa siku ya kwanza, ya pili ushashubuka, haiishi siku ngozi ishageuka hivi. Je, umeandaaje? Umeyatengenezaje makazi yako? Wanadamu wakifikia sehemu hiyo, wamama, wababa, mabarobaro na vijana Sehemu hiyo wanadamu wote qalu ama waqalu, watasema lijuludihim, kuziambia ngozi zao, watazungumza kuziongelesha ngozi zao, lima shahidtum alaina, hivi mpaka wewe ngozi, namna nilivyokuwa nikikuhami, wewe ngozi, namna nilivyokuwa nakupenda wewe ngozi, mbona unaleta ushahidi leo hii juu yetu? Qalu, ngozi zote zitasema vile vile tulivyo hapa msikitini, ngozi zote zitatamka siku hiyo. Qalu, zitasema antaqana Allah, ametuongelesha Mwenyezi Mungu, aliyefanyisha sisi tuseme leo hii ni Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu ametuongelesha. Mmoja yule ambaye kwamba antaka kila shay, atakiongelesha kila kitu. Ndugu yangu, macho yako yataongea kukutolea ushahidi. Umejipangaje? Ama wewe ni snitch mzuri wa chako? Mimi uniambii kitu bwana, ukinipiga hivi mimi naona macho yangu yanawaka kama indicator za Land Cruiser. Naona jicho linatoa ushahidi. Umeona vingapi kutoka ulipokuja?
Subhanallah.
La msiba zaidi ni kwamba hata mashehe amekaa sehemu kwa kibarazani kidogo, akapita wanaopita wenyewe wanasema mizigo, kisha ukamsikia tabarakallahu ahsana alkhaliqin, atukuzwe bwana, ametukuka Mwenyezi Mungu kwa uumbaji wake. Mtoto ameumbika mpaka utafikiria wakati anatembea alifukuzwa na kijiko cha sementi, akaenda ikabandikwa.
Subhanallah.
Wallahi ni msiba mkubwa, msiba mkubwa huu ni msiba. Tena tunakuwa vilevo, tabarakallahu ahsana alkhaliqin, subhanallah. Macho yatatoa ushahidi. Cha kuuma zaidi ni ngozi itatoa ushahidi. Kisha mwanadamu atazungumza, ewe ngozi, kwa nini umechukua fursa ya kutoa ushahidi dhidi yetu? Ngozi zitajibu, zitazungumza zikisema, ametuamrisha Mwenyezi Mungu yale kwamba ametusemesha kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, Allah yule ambaye kwamba amewaumbeni kwa mara ya kwanza kabisa. Wa ilaihi turjaun, na kwake mtarejea. Ama mimi na wewe sisi ni mafundi, hatuwezi rudi kule, kwamba mimi fundi bwana, Israeli akija kwa hii mimi nenda hivi, akija hivi mimi nenda hivi. Yule bwana akikutana naye kutoka Desemba, tutakutana naye Desemba 2030 labda. Hakuna ujanja kama huo. Ama tukiingia katika lubu maudhu, huku ilikuwa tunafanya kusafisha safisha tu ili tuingie moja kwa moja. Sasa kaa vizuri, nipe masikivu yako, taalma hiya, njoo pamoja nami tuingie katika alaqaidi, katika university ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Hapo ulipokaa jifikiria, babu kuna Abubakar, huku kuna kina Umar, pale mbele Uthman, kuna kina Samra. Hebu twende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika university yake, namna anavyowapatia maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno aliyofundisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, habari hii tunayoizungumza ameizungumza Bwana Mtume kwa wale wasomi. Nenda ukaangalia ukurasa namba 259 ndani ya kitabu Durati Nasihin, utaipata pale habari kama hii. Qala Daud alayhi salam, siku kati ya masiku Daud amani mzagaye alisema, na hapa ndipo pana kazi, na hapa ndipo tutaangalia vitendo vyetu. Je, swala yangu itaniwezesha kufanya haya? Swala ya udhanunua, swala ya tongoza, swala ya kataliwa, sawa. Swala moja unajipanga upya. Umekataliwa fajiri, baada fajiri umemsimamisha akakataa, umekuja dhuhuri unaswali raka zako nne, unajipanga upya kumrudia tena baada dhuhuri ndani ya swala, narudia na mstari mpya, narudi nikiwa mgeni ndani ya swala.
Unatengeneza formula zote za kukopa, kulipa, kukwepa deni ndani ya swala. Hivi unafikiri wenzetu wameswali hivi? Hebu angalia habari ya Daudi, anasema nini Daudi? Qala, amesema ya Rab, ewe Mola wangu, inni uridu, mimi nataka, naomba ya Allah, an ushhidu sirata wal mizana fi dari dunya, iwapo kuna uwezekano unionyeshe sirat
Nje ya dunia.
na mizani nikiwa hapa hapa ulimwenguni. Unaona namna yalivyochambuliwa, ili mimi na wewe tujipange vizuri, kwani Waswahili wasema amka twende ni safari mlioagana. Huwezi ambiwa amka twende na ukaondoka tu ukabebwabebwa, hujui uendapo, ukakosa msimamo. Mimi penda kusema ukikosa msimamo na kuwa kabeji. Kabeji kuna wakati hufanya kachumbari, alafu akapotea msimamo watu muda mrefu, ukifika wapi kabichi lile lile husimamishwa likiitwa mboga. Sasa ukikosa msimamo kama kabeji. Daud alayhi salatu wassalam anasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inni uridu, mimi nataka an ushhida sirata wal mizana fi dari dunya, nataka unionyeshe sirat hiyo tunayoiomba katika swala, ihdina sirata almustaqima. Pengine unaiimba njia iliyonyoka. Sasa Daudi anataka kutuonyesha njia iliyonyoka ndiyo nini? Je, swala yangu mimi na swala yako wewe ndio ambayo kwamba utajibiwa dua ukaipate hii sirata almustaqim? Maongezi yangu mimi na maongezi yako wewe ndio tutapata usahali wa kuipita. Roho yangu mimi ilikuwa na madoadoa na roho yako wewe na itakuwa sababu tutaipata sirata iliyokuwa sawa. Majivuno yangu mimi na majivuno yako wewe ndio sababu tukavuke hapa. Kwani tuko ukituangalia, wallahi sote tuna sura za watu wa peponi. Al-Akhi Imam last week alizungumza, alafu akatumia kipande hiki. Sote ukituangalia, wallahi sote tuna nuru ya pepo, lakini upande wa mambo Allah anajibu akisema qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti, nyoyo zetu tofauti. Kuna mwingine apiga hesabu akitoka akaibe, kuna mwingine apiga hesabu hata akitoka enda kula haramu, kuna mwingine roho yake chafu hasa. Hakuna swala ya mtu wa roho chafu, hakuna. Tusidanganyane, hakuna swala ya msengenyaji, hakuna swala ya mzinzi. Nikuthibitishie haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inahesabiwa kisawasawa na ikaitwa kweli huyu bwana anatoka katika swala.
والمنكر.
Tanha anil fahshai wal munkar, inakataza mambo machafu na mambo ya munkar. Kusengenya ni munkar, ni mambo machafu. Roho chafu ni munkar, ni mambo machafu. Lida ukiwa na sifa mbili hizi hauna swala, unapiga mazoezi. Sasa je, kutoka ubalehe mpaka leo na miaka 63 unapiga mazoezi, utapokelewa vipi? Kaburini utaenda kupokelewa vipi?
Subhanallah.
Ila napenda uninakili, nimesema sipendi kupaka rangi, mimi hupenda kuongea ukweli. Naongea hali zetu namna zilivyo. Haya ninayoongea si kwamba mimi msafi sana, hapana. Tukiongea nakukumbusha wewe, wakadhalika najikumbusha na mimi. Daudi anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aione sirat vile vile na mizani. Tunaweza kuna mizani pale utapimiwa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
خيرا شر.
Kuna mizani utapimiwa. Sasa Daud anamuomba Allah aweze kufungua yeye ajue zaidi. Faqala Allah ta'ala, basi Mwenyezi Mungu alotukuka akamwambia Daud, idhhab ama ya Daud, ewe Daud, idhhab ila wadi kadha, nenda mpaka uwanja fulani. Ukifika hapo, ukishafika, Utaona chenye chafanya. Alipofika, fadhahaba Allahu alhijaba anhu hatta raa as-sirata wal mizan, Allah subhanahu wa ta'ala akauondoa utandu katika macho yake, kwani macho yetu yana utandu, macho yetu yamefunikwa, hatuioni haki kwamba jambo zuri tukaweza kulifuata. Lidha Daudi alipofika sehemu hii, Allah akatoa hijab katika macho yake, kisha Daudi akaiona sirati kwa macho yake, wakadhalika akaona mizani kwa macho yake. Angalia maneno mazito anazungumza Daudi kuniambia mimi ambaye kwamba nazungumza na wewe umesikiliza, mimi ambaye kwamba ninaswali kwa kuzoea, si swali kwamba ni sheria, mimi ninaswali kwa kujionyesha, mimi nayafanya yote kwa ajili ya macho, mimi ambaye kwamba swala yangu haitimii, si kwa fi'li wala kwa matamko. Faqala Daud, ama kabla aseme Daud maneno haya katika sifa vile ambavyo kwamba imetajwa na ilivyokuja katika habari, Daudi anasema ama kabla aseme fabaka, alilia. Fabaka Daudi bukaan shadida, alilia mno Daudi, kilio kikubwa. Daudi alikuwa na kwikwi. Kumbuka Daudi ni mtume, hana dosari, yuko karibu na Mola wake. Ya mimi na wewe, vijiswala vyako hivyo unafikiria vitakwenda kufanyia sahari katika mizani? Waqala, kisha akasema Daudi, ya ilahi, ewe Mola wangu. Wanakuja kina yake hapa, ya ilahi, ewe Mola wangu, man yaqdiru min ibadi, hivi ni nani atakayeweza kutokamana na waja wako an yamlau kafata mizan bilhasanat, hivi ni nani kutokamana na waja wako ambaye kwamba ataijaza ataitingisha mizani kutokamana na wema wake? Hivi mimi siswali, wewe uswali? Mbona Daudi aliuliza hivi? Hivi ni nani atakuja na wema mpaka aiangushe mizani? Lete katika kumbukumbu zako fajiri na hii juma, unafikiria inaweza tingisha mizani? Kwani hatufungi? Kwani hatuswali? Hatutoi sadaka? Mbona Daudi anauliza swali kama hivi? Swali zito, swali labda usikie katika roho yako umekamaukwa. Anauliza, man yaqdiru min ibadika, nani atakayeweza kutokamana na waja wako, an yamlau kafata almizan, ambaye ataitingisha au ataijaza mizan bila hasanati, kutokamana na mema. Leo hii sisi ni makundi tunafanya madhambi mpaka tumekuwa mainfoma wa madhambi. Leo hii mtu analinga kwa sababu ya kwamba dhambi fulani kalianzisha yeye. Mimi ndo muasisi bwana, hakuna atakayeniambia mimi ndo umenianzisha, wote wako nyuma. Hii hana Mungu, kimbieni sasa wengine kwa group. Faqala Allahu ta'ala, basi hapo Mwenyezi Mungu alitukuka akasema, fawaizati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu ama naapa kwa utukufu wangu, man qala la ilaha illa Allah, yule atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah maratan wahida, yule atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mara moja, bila i'tiqad, kisha kwa kuitakidi.
La ilaha illa Allah.
Kwa kila tuseme si kila tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Je, tunaitakidi? Wenzetu walikiswali hata kukianguka kichwa juu, mmoja katika masahaba anaswali kunaingia mshale katika ndevu zake, hata habari hana. Mmoja katika masahaba anaswali mtoto anavamiwa na nyoka ubavuni, hata akusikia. Sasa mimi na wewe tunaswali umesujudu, lakini lizard akipata choo, lizard akinya kwenye kapa kushasikia. Nyumba ya tatu au ploti ya mwisho huko ikishika moto watu wakipiga kelele ushasikia. Hivi hao wapate usahali wa mizani hata mimi.
Lakini sijachelewa na hujachelewa, muda tuko nao, muda tuko nao, tuzidi kurudi kisawasawa. Basi atakayezungumza la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah maratan wahida bila intiqad, yule atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah japo mara moja, kisha akawa na nafsi yake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi hiyo ya kwamba mara ala sirat kalbarqul khatif, mtu huyu atapita katika sirat kama mwangaza wa picha hii, kama flash ya picha, ushapita. Swali inanirudisha kwako, kafanya assignment. Je, wataka upita mbio katika sirat ni mimi na wewe? Daraja la shida hili, daraja ambalo kwamba chini kuna shimo kubwa, shimo ambalo kwamba ni shimo la moto wa Jahannam.
Subhanallah.
Kaifungua friji, alafu sikiza vile unavyofungua ile hewa vile inavyovuta. Sasa ule ni mfano finyu, ni mfano mdogo zaidi vile unavyovuta. Ukipita pale juu ya ile daraja, kutakuwa kuna moto unakuvuta. Kuna watu watapambukiwa kupita katika sirati hii, atapata njia ile ni nyembamba mno kama barabara. Wengine wataipata ni kama panya route, wengine watapata ni kama sehemu ya kukata ya kisu, wengine watapata ni sehemu ya wembe, wengine watapata ni uzi, wengine watapata ni unywele. Sasa leo wewe ukijipanga katika swala zako, unafikiria barabara hii au njia hii utakwenda kuipata ipi?
Subhanallah.
Tuanze kuswali kwa uzuri, kwa sababu muda haunasi. Napenda kugusa tu kitu kidogo, ili kama kutakuwa na haja ya kukutana, basi tutaweza kukutana katika muda mwingine. Azungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi wanadamu desturi zetu, akituambia alama shaqawa fi arba, alama za shaqawa kwa mwanadamu, desturi zake na tabia zake mwanadamu ni mambo manne. Tuhasani ili tuyawache mambo manne haya. Mwanadamu ana tabia nisyana dhunubi almadhiya, yeye ana desturi ya kusahau madhambi yaliyopita, haleti toba, haleti toba. Bali kuna baadhi ya kikaa ana listi yake ameandika, mimi katika kutoka nilipobalee mpaka leo na mwaka wa 50 wasichana kama 80 nimezikiri. Unakuta ni sifa
Subhanallah.
hii, unakuta ni sifa hii. Je, umeleta toba, umerudi vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mwaka jana tulikesha, leo hii sisi tumefungwa kabisa, wallahi hatuna fahamu, hatuna fahamu. Mwanadamu leo hii baada ya kwamba anafungua nyumba amkurubishe Allah, tunalewa. Mtoto kama ni kwa shule tunalewa. Unataka kuonyesha rafiki zako mkeo mpya, unalewa. Tunaenda kukosa, tunalewa. Yaani tumejisahau. Alama za shakawa kwa mwanadamu ni mambo manne. Ana tabia mwanadamu ya kusahau madhambi yaliyopita, mimi na wewe. Lakini cha kushangaza madhambi hayo, wahiya inda Allahi mahfudha, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala madhambi hayo yamehifadhika, yanakusubiri. Basi Bwana Mtume subhanahu wa ta'ala akamuuliza kijana, alaka mali, wewe kijana unazo fedha? Kijana akasema naam, li, ndiyo nayo mali. Bwana Mtume akamwambia faqaddimu, basi tanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala mali yako, ukitanguliza utaikuta kule. Kwa sababu gani? Inna al-qabra sunduqa al-amal, kaburi ni sanduku la matendo yako mema. Kila jambo utakalolifanya likutangulia likakungoja. Sasa mimi na wewe tunatanguliza list ya watu tumetendea nao, list ya kwamba mwaka jana tulitesa bwana, New Year nililewa mpaka nikabebwa. Sisi tulikesha bwana New Year nilikesha na ustadhi nilimwezesha. Mwanadamu ana desturi ya kusahau madhambi yaliyopita, na madhambi haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yanahesabiwa. Wa dhikru alhasanati almadhiya, vile vile mwanadamu ana desturi ya kukumbuka siku zote wema uliopita. Wewe ukifanya wema na mwanadamu, basi ushachukua lawama. Hata miaka 10 atakukumbusha, miaka 10 pia atakukumbusha, bwana usisahau bwana, hapo ulipo kama si juhudi zangu singefika. Huyo ni mwanadamu.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wewe akukuweka tumboni kwa mamako, akakutoa, akakuwezesha kutoka unatumia tu kukaa, akakuinua ukatembea mpaka ukajitambua wewe ni nani. Hivi kwa Allah hurudishi shukrani. Hapa tunaambiwa kutokamana kwamba mwanadamu ana desturi ya kukumbuka mema yaliyopita, wala yadri. Cha kushangaza mwanadamu hajui aqbaltu amruktu, hajui kwamba mema hayo nimeyakubali wala nimemrudishia mwenyewe, ila yakitembea kutangaza. Wanadhara ila man fawqahu fi dunya, alafu ana desturi mwanadamu ya kuangalia waliokuwa juu tu katika dunia yake. Nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama fulani. Wa min dunihi, wakadhalika mwanadamu ana desturi ya kuangalia aliokuwa chini yake, nitashukifika kama fulani. Wakadhalika mwanadamu ana desturi ya kuangalia watu waliokuwa chini yake kutokamana na elimu yake aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atusikie na sifati, atuepushe na kila lenye maradhi.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu atupe hima na himaya ya kutenda mema, ili tupate uwezo wa kuipita siraat, kwa sababu ni jambo gumu.
Amen.
Allah subhanahu wa